Atashuka, atakuhudumia. Wakati mwingine umekata tamaa, umevunjika moyo, ninasema Mungu anakupenda. Umenenewa maneno mabaya, wengine mmefukuzwa kwa ajili ya kushuhudia tu habari za Yesu, bado ninasema yuko Mungu anakupenda. Potelea mbali wanadamu wakuchukie, potelea mbali wanadamu wakutenge kwa ajili ya Bwana, kwa sababu moyo wako umeamua, yani umeamua mwenyewe kutoka ndani ya moyo wako ya kwamba mimi ninampenda Bwana, ninaamua nitembee pamoja naye, niishi kwa ajili ya Mungu. Mungu anakupenda. Yesu anasema maneno haya, anawaambia siwaiti ninyi watumwa, ninawaita ninyi marafiki zangu. Oh, Mungu niliposikia huu ujumbe, niliposoma mstari, nilijisikia vizuri ndani ya moyo wangu kwamba mimi sio mtumwa, mimi ni rafiki wa Mungu. Mungu ni rafiki yako, atatembea na wewe katika kila hitaji ulilo nalo, kwa sababu yeye ni rafiki yako, atagusa na kukufanikisha hitaji lako. Kama ni mgonjwa, atakugusa rafiki yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kuona upendo wa kawaida wa mwanadamu, upendo wa ndoa. Naweza kumwona baada ya kijana kumwoa binti, wakawa wanandoa, utaona wanatembea pamoja, wanaongea kwa furaha, wakiwa wametabasamu. Na yule kijana wakati mwingine akiwa amepanda, umekaa kwenye gari, utashangaa amepitisha kamkono chake nyuma ya kichwa cha mke wake. Mke wake ameegama, anamshikashika, anamshika kichwa, anamwambia mimi ndio mume wako, nipo pamoja na wewe. Kwa hiyo yule binti anajisikia vizuri kwa sababu yupo na mume wake. Hata kama awe hana kitu, akihitaji kitu cha gharama atamwambia mume wangu, naomba uninunulie kile kitu cha thamani ya milioni 10, lakini hana, anajua mume wangu ni rafiki yangu, atafanya. Mungu ni zaidi. Mungu wako ni zaidi, anakupenda, anashughulika na mahitaji yako. Na ndani ya mwaka huu utakapodhamiria kumpenda Mungu kutoka ndani ya moyo wako, Bwana atashuka, atakuinua, Bwana atakuponya, Bwana atakustawisha katika kila maeneo, kwa sababu moyo wako umeamua kushikamana na yeye. Hebu fungua maandiko kwenye kitabu kile cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura ya 30 mstari wa kwanza na kuendelea. Naomba tuende kwa pamoja tusome, tutakuwa nalifuatisha nyuma ukiwa nasoma kimya kimya. Basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa akida wa Farao, mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua mikononi mwa hao Waishmaeli waliomleta huko. Naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri. Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja Naye na yote na ya kuwa Bwana amemfanikisha katika mambo yote. Amemfanikisha katika mambo yote. Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia, naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake, na yote yaliyomo akayaweka mikononi mwake. Ikawa tokea wakati alipomweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana akambariki, akaibariki nyumba ya yule Misri kwa ajili ya Yusufu. Baraka wa Bwana ukawa juu ya vyote alivyo navyo katika nyumba na katika mashamba. Akayaacha yote aliyokuwa nayo mikononi mwa Yusufu, wala hakujua habari ya kitu chochote chake, ila hicho chakula alichokula tu. Naye Yusufu alikuwa mtu mzuri na mwenye sura nzuri na mwenye uso mzuri. Ikawa baada ya mambo hayo, mkewe wa bwana wake akamtamani Yusufu, akamwambia, lala nami. Lakini akakataa. Akamwambia mke wa bwana wake, tazama, bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote alivyo navyo ni amevitia mikononi mwangu. Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe u mkewe. Nifanye ubaya huu mkubwa nikamkosee Mungu? Akawa akizidi kusema na Yusufu siku baada ya siku, lakini hakumsikia alale naye wala aongee naye. Ikawa siku moja akaingia nyumbani atende kazi yake, wala hapakuwa na mtu katika watu wa nyumbani humo ndani. Huyo mwanamke akamshika nguo zake akisema, lala nami. Yusufu akaiacha nguo yake mikononi mwake, akakimbia akatoka nje. Ikawa alipoona ya kwamba amemwachilia nguo yake mikononi mwake, naye akakimbia nje, akawaita watu wa nyumbani mwake, akasema nao akinena, angalieni, ametuletea mtu Mwibrania atufanyie dhihaka. Ameingia kwangu ili alale nami, nikalia kwa sauti kuu. Ikawa aliposikia kulia, aliacha nguo yake kwangu, akakimbia akatoka nje. Basi akaweka ile nguo kwake hata bwana wake aje nyumbani. Naye akamwambia kama maneno hayo akisema, yule mtumwa Mwibrania uliyemleta kwetu aliingia kwangu anidhihaki. Ikawa nilipopaza sauti yangu nikalia, akaacha nguo yake kwangu akakimbia nje. Ikawa bwana wake aliposikia maneno ya mkewe aliyomwambia akisema, mtumwa wako amenitendea mambo kama haya, hasira yake ikawaka. Bwana akamtwaa Yusufu akamtia gerezani, mahali alipofungwa wafungwa na mfalme, naye akawemo humo gerezani. Lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Mkuu wa gereza akamtia mikononi mwa Yusufu watu wote waliofungwa waliomo gerezani, na yote yaliyofanyika humo ndiye aliyefanya. Wala mkuu wa gereza hakuangalia neno lililokuwa mikononi mwa Yusufu, kwa kuwa Bwana alikuwa pamoja naye. Bwana akamfanikisha yote aliyoifanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kumwona ndugu yetu Yusufu. Historia ya Yusufu kila mmoja anamuelewa. Yusufu alikuwa nani? Alikuwa mtoto wa nani? Na kwa nini alienda utumwani? Najua kwamba aliuzwa, ndugu zake walimchukia, wakamuuza kwa Waishmaeli. Wale Waishmaeli walikuwa na safari ya kuelekea Misri, na huko wakamuuza kwenye nyumba ya Potifa. Na Potifa akamweka Yusufu juu ya mambo ya nyumba yake yote, mambo yote awe msimamizi. Alipomwangalia Yusufu, akaona ndani ya moyo wake, huyu Yusufu anampenda Mungu. Alipoona akasema, huyu kwa kuwa anampenda Mungu, nitamkabidhi kila kitu isipokuwa mke wangu. Akamkabidhi yote. Alipomkabidhi, Biblia inasema ya kwamba Mungu akambariki yule Potifa, kwa sababu Bwana alikuwa pamoja na Yusufu. Wapendwa, tunapompenda Mungu, tunapoonyesha upendo mbele za Mungu, Mungu hushuka, maana anaangalia upendo ulioko ndani ya moyo wako, na Mungu anashuka. Akishashuka atakubariki, atakuinua. Wengine mnaumwa, wengine mna shida mbalimbali, kwa sababu unaonyesha upendo wa Mungu kwamba Mungu, ninakupenda wewe peke yako. Mungu atashuka. Biblia inasema ya kwamba Mungu akambariki Yusufu. Mungu akawa pamoja na Yusufu. Mungu akambariki yule Potifa na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo, iwe ni kazi zake, iwe ni mashamba yake, iwe ni ufugaji wake. Akabarikiwa, akafanikishwa. Mungu akamfanikisha yule Potifa kwa sababu wa Yusufu kumpenda Bwana. Ziko kanuni sita za kuzingatia juu ya kumpenda Mungu. Ziko kanuni sita. Yusufu, yule mwanamke akambembeleza, akamwambia lala nami, lala nami. Akambembeleza siku hadi siku, lakini Yusufu alikataa kwa sababu anampenda Mungu. Haijalishi ya kwamba yuko mbali na nchi yake, ndugu zake wamemtupa kwenye majaribu, wamemtelekeza kwa adui, wamempa adui kwamba adui sasa hatumtaki huyu ndugu yetu, kwa sababu ya ndoto zake, kwa sababu ya kumpenda Mungu. Lakini Jehova hakumwacha Yusufu. Mungu alienda pamoja naye hata huko Misri. Mungu alienda pamoja na kina Daniel, Meshaki, Abednego na kina Shadrach. Haijalishi ya kwamba walikuwa wapo utumwani Babyloni, lakini Bwana akaenda pamoja nao. Biblia inasema ya kwamba wale vijana kutoka ndani ya mioyo yao wakamwabudu Mungu, wakamuinua Mungu kwenye nchi ya utumwa, mahali ambapo wamewekwa, mahali pa majaribu, lakini wakasema hapana, hapa hapa palipo na majaribu, hapa ndipo Mungu yupo.
Wakamuinua Bwana, wakamwabudu, wakamwomba Bwana. Bwana akashuka kwa sababu alionyesha moyo wa kumpenda. Jambo la kwanza, kulinda mahusiano yetu ni jambo la kuzingatia, kanuni ya kuzingatia. Linda mahusiano yako na Mungu. Yusufu alilinda mahusiano yake na Mungu, hakutaka kumkosea Mungu. Akasema potelea mbali, siwezi kuona hilo gereza, ninachomwona ni Mungu. Hata wanitie gerezani, lakini bado nitamwabudu Mungu hata uko gerezani, bado nitaendelea kushikamana na Mungu wangu. Biblia inasema alikataa uovu. Ni mara ngapi mpendwa, shetani amekushawishi? Wakati mwingine unataka kukubaliana naye kabisa. Hebu kemea hiyo, kimbia. Yusufu alikimbia akasema, mimi ninalinda mahusiano na Mungu wangu, sitaki niondolewe, Mungu aende mbali, ninamtaka Mungu atawale moyo wangu. Mafanikio yangu, kuishi kwangu kunatokana na Bwana. Jambo la pili, kupendana sisi kwa sisi. Kanuni ya pili, kupendana sisi kwa sisi. Kisoma Zaburi ile ya 133 mstari wa kwanza. Hebu fungua Zaburi ya 133 mstari ule wa kwanza mpaka wa tatu. Katika Zaburi zilizo ndogo, na hii Zaburi ya 133 nayo ni ndogo, ikitanguliwa na ile Zaburi ya 117 ambayo ina mistari miwili. Hii ina mistari mitatu tu. Nitasoma mstari wa kwanza. Biblia inasema, tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Ni kama mafuta mazuri kichwani yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni, yashukao mpaka upindo wa vazi lake. Ni kama umande wa Hermoni ushukao milimani pa Sayuni. Maana ndiko Bwana alikoamuru baraka, naam uzima hata milele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tutakapopendana sisi kwa sisi, tukashikamana sisi kwa sisi, tukawa na umoja, Mungu aliye na upendo atashuka. Aliye na ambaye anatupenda sisi zaidi, yeye atashuka, atatuhudumia. Na tunaweza kuona kanisa la mwanzo la Matendo ya Mitume, Biblia inasema ya kwamba walikuwa na ushirika, wakawa na umoja, wakapendana, wakakaa kwenye fundisho la mitume, wakajaliana wao kwa wao. Tunapopendana, matabaka mbalimbali yanaondoka. Unapompenda jirani yako, tabaka lolote linaondoka. Kama palikuwepo na tabaka, matabaka, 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 tabaka hili sijui la vijana, hili tabaka sijui la wenye nazo, hili tabaka sijui la ambao hawana, yanavunjwa yote na kinatokea kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Na tunapokuwa tumeshikamana, tunapendana sisi, Bwana anashuka na ataenda kushangaza ulimwengu. Bwana ataenda kuonekana kwa dhahiri.
Mwaka huu Mungu ataenda kujifunua. Kanisa, tupendane. Jali ndugu yako. Biblia inasema ni kama mafuta yatokayo ndevuni mwa Haruni. Yale mafuta yanamiminika, yanakuja mpaka kwenye upindo ya nguo zake, maana walikuwa wanamiminiwa mafuta ili awe kuhani, yanamiminika. Ndivyo Biblia inasema, ndipo ndugu wakikaa pamoja kwa umoja, basi itakuwa kama mafuta ya Haruni yamwagikayo ndevuni mwake na kumwagikia yale mavazi yake. Tutakuwa na amani, tutakuwa na furaha, tutakuwa yani, tutapendana. Shida ya kwako, shida ya kwangu ni ya kwangu, na shida ya kwangu ni ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Shida yangu ni ya yenu, shida yangu ni ya kwenu, ya kwenu mnaipokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Anatoa mfano wa Hermon, milima ya Sayuni. Hermon ni au mlima wa Sayuni ni mahali ambapo wana wa Israeli walikuwa wanaenda kumwabudu Mungu, wanaenda wanamtukuza Mungu, wanamwabudu Mungu. Na ukisoma historia ya taifa la Israeli, jiografia yao, nchi imekaa kwenye vilima vilima, alafu ni jangwa, sehemu kubwa ni jangwa, pana ukame, hakuna maji. Lakini kwenye mlima wa Hermon, kwenye hiyo sehemu ya Hermon, milima ya Sayuni, Biblia inasema kwamba umande ulikuwa unashuka, vijito vya maji vilikuwa vinatiririka, na ile vijito vikitiririka vilisababisha eneo kubwa la Israeli kuwa limebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Sehemu kubwa ya Israeli wakabarikiwa kwa sababu ya baraka hiyo inayotoka kwenye umande huo unaoshuka kwenye mlima Sayuni. Maana walikuwa wanakwenda, kila mmoja anaenda pale anamwomba Bwana. Wapendwa, tunapokusanyika mahali hapa tukiwa wamoja, tunamwabudu Bwana, Bwana anaachilia baraka kwa kila mmoja. Bwana anakutana na mahitaji yako. Bwana atakuinua na kukutendea mambo makubwa ambayo unayoyahitaji. Jambo la tatu, kumsikiliza Mungu. Kumsikiliza Mungu. Fungua kitabu kile cha Torati, Kumbukumbu la Torati sura ile ya 11. 11 mstari wa 13. Nitasoma. Biblia inasema hivi: tena itakuwa mtakaposikiza kwa bidii maagizo yangu niwaagizayo leo, Bwana kwa kumpenda Bwana Mungu wenu na kumtumikia kwa mioyo yenu yote na roho zenu zote. Nitarudia mstari. Tena itakuwa mtakaposikiza kwa bidii maagizo yangu niwaagizayo leo, kwa kumpenda Bwana Mungu wenu na kumtumikia kwa mioyo yenu yote na kwa roho zenu zote. Bwana Yesu asifiwe. Kumsikiliza Mungu. Mafanikio yangu na mafanikio yako ni pale unapomsikia Mungu akinena na wewe. Ni pale Mungu anapokuagiza jambo fulani, anapokuagiza, amekupa amri, amekupa sheria zake, amekupa agano lake. Pale tutakapomsikiliza Bwana anasema nini na tukampenda kutoka ndani ya mioyo yetu, Tukamtumikia kwa bidii. Kienda mstari ya chini utaona Biblia inasema atatubariki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la nne, ukimpenda Mungu utabarikiwa. Hebu mwambie jirani yako, ukimpenda Mungu utabarikiwa. Mwambie tena, ukimpenda Mungu utabarikiwa. Methali 8:20 hadi 21. Methali 8 mstari ule wa 20, 21 tutasoma hadi 21. Natembea katika njia ya haki. Huyu Mungu anasema mimi natembea katika njia ya haki. Tarudia huo mstari wa 20. Natembea katika njia ya haki, katikati ya mapito ya hukumu. Niwarithishe mali wale wanipendao. Unataka urithisho mali? Pende Bwana. Maana Mungu anatembea katikati ya mapito, anatembea katikati yetu, anaturithisha pale tunapompenda Mungu, mioyo yetu inapomthamini Mungu, hapo ndipo Mungu anasema ataturithisha mali, baraka katika maisha yetu. Mungu atakufanikisha, Mungu atakutia nguvu, Mungu atakustawisha. Utakuwa ni mtu ambao umefanikiwa kama watu wa Mungu walivyokuwa wamefanikiwa, kwa sababu walimpenda Mungu. Na Mungu alipokuwa anatembea katikati yao, aliona mioyo yao kwamba inamthamini, na Mungu akawabariki. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie sura ya 8 mstari wa 17 juu. Mstari wa 17 pale juu. Biblia inasema hivi: nawapenda wale wanipendao, nao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Maandiko haya yanaonyesha jinsi ambavyo Mungu anavyojisikia kwa watu wake wanapompenda, wanapomjali, wanapomcha yeye. Biblia inasema kwamba Mungu anawapenda wale watu wampendao, na sio tu kumpenda Mungu, anasema wale wanaomtafuta kwa bidii watamuona Bwana. Unataka Mungu aonekane kwako? Mpende Bwana. Unataka Mungu ajidhihirishe kwako? Mtafute kwa bidii. Unapomtafuta kwa bidii, Bwana atashuka, kwa sababu anaona moyo wako unampenda, unamjali, atashuka, atakuhudumia. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la sita, la tano, kumtafuta Bwana. Na jambo la mwisho, uhakika au imani. Unapomtafuta Mungu unakuwa na uhakika, unaamini ya kwamba yupo Mungu, yuko Mungu anayesikia, yuko Mungu anayejibu maombi, yuko Mungu anayeponya, yuko Mungu anayeokoa, yuko Mungu mwenye uwezo wote, yuko muumbaji. Haleluya! Kwa hiyo tunapoonyesha upendo kwa Mungu, Mungu anashuka anatuhudumia. Mungu anashuka anatutia nguvu. Mungu anashuka anatenda mambo makubwa katika maisha yako. Ulikuwa na hitaji fulani, ukiona umeongeza juhudi, unamuomba Mungu kwa juhudi, maana Biblia inasema ombeni pasipo kukoma. Unamtafuta Mungu kwa bidii zote, Maana yeye ameahidi ya kwamba yoyote atakayemtafuta kwa bidii ataonekana, atajidhihirisha kama alivyojidhihirisha kwa Yusufu. Hata nyakati zetu Mungu anaenda kujidhihirisha kwenye mahitaji yako pale utakapompenda Bwana, utakapoonyesha upendo wa dhati kwa Mungu wako. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ninaomba usimame, naomba usimame, tunaenda kumwabudu Mungu. Wapendwa, Mungu amesema na moyo wako. Mungu ameongea na moyo wako, na umeona moyo wako yamkini umeenda mbali na Mungu. Moyo wako umekuwa hauonyeshi ile hali ya kumpenda Bwana, ule upendo wa mwanzo ambao Mungu aliweka ndani ya moyo wako haupo, umetoweka. Mchana wa leo Bwana anataka kuwaona watu wanaompenda, wanaomjali Mungu. Ni wakati wako wa kusogea katika madhabahu ya Mungu. Karibia kiti cha rehema cha Mungu. Kama moyo wako ulienda mbali na Mungu, Mungu yupo kwa sababu anatupenda. Hataki hata mmoja apotee, bali wote tufike kwenye ufalme wake, tuingie kwenye miliki yake ya umilele, tukapate kumcha yeye, tukapate kumwabudu yeye milele na milele. Yuko tayari kukurehemu, yuko tayari kukufinyanga moyo wako ukafinyangwe naye. Amenyosha mkono wake tayari kukupokea na kukufinyanga. Yule mtunga Zaburi anasema niumbie moyo safi. Na mwandishi wa kitabu cha Mathayo anasema heri wenye moyo safi, maana watamwona Mungu. Mioyo ndani ya moyo watu wanampenda Mungu, wanamjali Mungu. Ni wakati wako sasa wa kujikabidhi mbele za Bwana, wa kumtaka Bwana, wa kumtaka Bwana, wa kumwambia Bwana, ninaomba uniumbie moyo wa kukupenda, ninaomba Bwana ukanitie nguvu nikasimame kwa upya ndani ya mwaka huu, nikaonyeshe upendo wako wangu kwako, nikakujali na kukutii. Hebu nyosha mikono yako juu. Karibu praise team. Asante Bwana. Bori bobo shanda raboboke. Likiri bobo shanda raboboke. Jiachilie mbele za Bwana. Mungu yuko katikati yetu. Mungu anakujali. Mungu anakupenda. Usijione mnyonge. Yuko akupendaye. Yuko Yesu akupendaye. Ni kweli wanadamu wamekuchukia, lakini mchana wa leo onyesha moyo wa kumpenda yeye. Tuendelee kumwabudu Mungu. Tuendelee kumwabudu Mungu. Yuko Yesu aliyeonyesha moyo wa kukupenda. Naposema maneno haya, naposikia kwamba kuna mtu Mungu anakupenda, ninakuwa natembea kwa kifua mbele, nikijua, nikiwa na hakika ya kwamba Baba yangu yupo, ananitangulia, ananilinda, ananitunza.
Toa sauti kwa Bwana.
Sitasumbukia mambo mengine, ni moyo wangu tu kuachilia kwake ili apate kunistawisha, apate kunibariki, apate kuniponya.
Mbele zako Mfalme wa wafalme, wanakuhitaji wewe Mungu wa uzima. Shuka Bwana, shuka Bwana, watembelee, wainue. Imba kwa ujasiri, imba kwa ujasiri. Hebu wakati ufungua kinywa chako, anza kumwomba Mungu. Wewe uliojazwa Roho Mtakatifu na wewe umejazwa leo, anza kunena, anza kumwomba Mungu. Jikabidhi mikononi mwa Bwana, mwambie Bwana haja ya moyo wako, ili akugange, ili akuinue. Oh, ribobosa, lekiriboboshandarabo, lekamamamasekiribo, lekamamariandarababa. Wewe ni Bwana, wewe ni Mungu uliye hai, ninakuabudu Bwana. Moyo wangu wakupenda wewe, moyo wangu ninauachilia kwako mchana wa leo Bwana, tutembelee, tuponye Bwana, tuinue, tutie nguvu watu wako. Oriboboboshandalabo, lekiriboboboshandalababa, lekiriboboshandalamariandalabo, lekanamariandana kana mariandorolobo. Hebu omba, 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 omba kwa mtafute Bwana kwa bidii, maana ni ahadi ya Mungu kwa wote watakaomwendea Bwana na kutafuta Bwana kwa bidii. Ameahidi ataonekana, anaenda kuonekana kwenye maisha yako. Wakati huu sasa ni wakati wako, omba kwa bidii, ruhusu Roho Mtakatifu akutembelee, ruhusu nguvu ya Roho Mtakatifu ikamiminike ndani ya moyo wako, vilindi vya moyo wako vikafurike upendo, amani na furaha vikatiririke ndani ya moyo wako kwa jina la Yesu Kristo mwana aliye hai. Baba, naliweka kanisa lako mikononi mwako Jehova. Ninaomba Bwana neema yako, naomba utukufu wako Bwana, naomba nguvu zako kaziachilie ndani ya watu wako, mfalme wa ajabu. Onekana mfalme wa wafalme, Mungu uliye mkuu, Mungu unayetupenda, Mungu unayetujali. Onekana juu ya haja za watu wako, wako waliovunjika moyo, wako waliokata tamaa, wako walioshambuliwa na ndugu zao kwa ajili ya upendo, kukuonyesha upendo juu yako Bwana. Ninakuita mfalme wa wafalme, Mungu uliye hai, Mungu ukashuke ukawashike watu wako kwa mkono wako Bwana, ukawahudumie watu wako Bwana. Ni wewe Bwana uliyesema nitakuwa upande wenu hata ukamilifu wa dahari. Bwana onekana, Bwana onekana, Bwana ukaa pamoja na watu wako, Bwana tembea na watu wako, Bwana wabariki, Bwana wainue, Bwana waponye kwa jina la Yesu mwana aliye hai. Nasimama kinyume na nguvu zote za uonevu, nachukua mamlaka niliyokabidhiwa kwa mamlaka ya jina la Yesu mwana aliye hai. Iwe ni magonjwa, ninateka hiyo roho kwa mamlaka ya jina la Yesu. Iwe ni vifungo vyovyote ambavyo vimemfunga.
katika vilindi vya mioyo yetu kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Mungu aliye hai, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kumwita Bwana, endelea kumwita Bwana, endelea kujikabidhi mikononi mwa Mungu. Omba mpendwa, omba, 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 usikae. Ni wakati wa mapambano, ni wakati wa kuomba Bwana. Vunja roho zote ambazo zinakuleta uzito, uzito wa kutokuomba. Kemea hizo roho, kemea hizo roho, halafu mkaribia Mungu kwa furaha. Bwana yuko tayari kukushukia, akutie nguvu, ukasimame kwa upya kwa jina la Yesu mwana aliye hai. Asante Bwana.
Sikarabosaita.
Lekere baba baba shanda baba.
Ribosakarabosheta.
Lekara mama mama shanda baba.
Rikasakarabokosi.
Lekere baba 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 baba.
Rikarabokosakariabo. Risikaraboshekariabo.
Lekara marianda baba baba.
Rikasakarabosheta.
Yekere mama mama shanda baba. Kwa jina la Yesu mwana aliye hai.
Jina la Yesu, jina la Yesu aliye hai.
Kwa jina la Yesu mwana aliye hai. Bwana, uwezo wako, neema yako ikashuke Bwana, ukashuke ndani yetu, ukatufinyange na kutufanya upya katika jina la Yesu.
Bwana, uwezo wako na neema yako vikashuke, shuke ndani yetu, ukatufinyange Bwana, katika jina la Yesu.
Asante Bwana kwa uwepo wako, asante kwa nguvu zako.
Asante kwa wema wako, asante kwa nguvu zako.
Hebu endelea kumwomba Mungu, endelea kumwomba Mungu. Mwite Bwana, ni wakati wako. Eleza haja za moyo wako, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie mahitaji yako, mwambie akusaidie, mwambie akutie nguvu katika jina la Yesu.
Wewe ni Mungu, Bwana aliye kama wewe Bwana. Wewe pekee ndiye mfalme wa wafalme.
Bwana Mungu aliye hai, uweza ukafika hapa mbele, uweza ukakimbilia kwenye madhabahu hii. Tunamhitaji Mungu wetu, Mungu mwenye upendo, akawe pamoja nasi, akawe rafiki yetu. Njoo mbele ya madhabahu hii, njoo, unaweza ukapiga magoti hapo ukamwita Bwana, ukamwita Bwana, na Bwana yuko tayari kukusikiliza, yuko tayari kukuponya, yuko tayari kutenda mambo makubwa katika maisha yako, katika jina la Yesu. Ee Bwana, tukumbuke, tukumbuke watu wako Bwana, likumbuke kanisa lako, wakumbuke wanaume kwa wanawake, wakumbuke vijana wa kiume na wa kike na watoto wetu.
Kumbuke Bwana, kumbuka kanisa lako, ukumbuke Bwana, wakumbuke vijana wako Bwana, achilia roho yako
Bwana, ninaomba ukaachilie roho yako njema. Likaramariandorobaba yekeremabashandarababa yekerebababababa, katika jina la Yesu.
Ribosi rikasakarabosi ribosakarabosi rikasakarabokosi.
Bwana Mungu aliye hai, asante Bwana.
Bwana Mungu
Naomba vyombo vishuke chini kidogo. Wakati huu ni wakati mzuri, kama una hitaji lako, unataka Mungu akatende muujiza katika maisha yako, njoo hapa kwenye madhabahu, nami naenda kuomba na Bwana anaenda kutenda, anaenda kufanya, kujibu, anaenda kukutokea katika hitaji ulilo nalo. Kama ni mgonjwa, Bwana anaenda kuachilia nguvu yake. Njoo hapa mbele, sogea hapa mbele. Oribobo shandalabo yekeremo shandalabo bobo yekeremo momo shandalabo yekeremo shandalabo bobo. Bwana tufinyange, Bwana tufinyange, Bwana tuguse. Mkono wako ukaunyoshe Bwana, ukanyoshe mkono wako, mkono wako ulio hodari ukanyoshe juu ya watu wako, juu ya mahitaji walio nayo.
Sio sio
Gusa Bwana mahitaji yao, wainue Bwana, waponye Jehova, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
uso wainue tupo kwa jina lako tunavunja nguvu zote, nguvu za tunazivunja kwa mamlaka jina la Yesu aliye hai.
Navunja nguvu zote, roho zote za udhaifu nazivunja kwa mamlaka ya jina la Yesu mwana aliye hai. Bwana, naomba moto, moto wa nguvu zako ukashuke ndani ya kijana huyu, ponya mwili wake Bwana, ponya maisha yake.
Tunaomba moto, tunaomba nguvu zako, hapa Bwana, ponya miili yetu, ponya maisha yetu.
Oh, ribo bobo bobo ikarababababababa.
Oh, rikasaka oh rikarabokosikariabo rikosikarabosika, tenda muujiza Bwana.
Tokee kijana huyu, tokee Bwana, tenda muujiza, tenda muujiza ndani yake katika jina la Yesu. Kwa mamlaka niliyokabidhiwa, inavunja na kuharibu na kutoesha
Oh, rikosikarabosika, tunavunja kuharibu
jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Roho Mtakatifu shuka, shuka ndani ya binti huyu, shuka ndani ya binti huyu.
Oh,
Roho Mtakatifu shuka.
shuka ndani ya Roho Mtakatifu shuka.
Una uwezo, unaweza Bwana, unasikia maombi.
Oh, unaweza Bwana. Oh,
Wewe Bwana unaweza Bwana.
Bwana
Ninakuomba Bwana ukatende muujiza ndani ya binti huyu.
Bwana ukatende ndani ya binti huyu Bwana, kaguse maisha yake Bwana, guse viungo, uzima Bwana, uzima Bwana, uzima Bwana, uzima Bwana.
Gusa Bwana maisha yake, gusa viungo vyake, uzima, uzima, uzima ukatiririke ndani yake. Yesu, maumivu ya ndani ya tumbo lake, ya viungo vyake, kwa mamlaka ya jina Yesu.
Oh, maumivu yote, maradhi yote wanadamu, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Leo maumivu ninakung'oa, toka, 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 toka.
Oh Bwana, maumivu ondoka kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu na mamlaka, kwa jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu, moto Bwana, katika jina la Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa moto naachilia moto, moto, moto ukateketeze kila udhaifu kwa jina la Yesu. Binti, Mungu anakupenda, Bwana anakupenda.
Bwana anakupenda, funguka.
Funguka, Bwana anakuponya sasa.
Bwana anakuponya katika jina la Yesu.
Funguka, pokea uzima, pokea afya katika jina la Yesu.
Pokea uzima, pokea afya katika jina la Yesu. Oh, ribo sika ribo sika, oh
Kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu shuka ndani ya binti huyu.
kwa jina la Yesu.
Roho Mtakatifu mjaze, Roho Mtakatifu muinue, Roho Mtakatifu tenda muujiza ndani yake.
Roho Mtakatifu mjaze, Roho Mtakatifu tena muujiza katika jina la Yesu. Oh, ribo sika
Naweza kusimama, nenda kusimama, simama katika jina la Yesu.
rika sika la katika jina la Yesu.
Shukuru Mungu kwa uponyaji. Bwana amekuponya, Bwana amekufungua, Bwana amekutana na haja ya moyo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Haleluya. Bwana amekuponya. Haleluya. Katika jina la Yesu, la Yesu Kristo wa Nazareti, pokea neema.
Pokea neema. Mungu akakutie nguvu, Mungu akakuinue.
Mungu akakutie nguvu, Mungu akakuinue.
Anza safari njema ya kumpenda Bwana na kumtumikia kwa moyo wako wote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote, kwa jina la Yesu.
Safari njema. Yesu, mpenda kwa moyo wako wote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote. Jina la Yesu.
Bwana Mungu aliye hai anatembea, anatembea Mungu wetu anakupatia baraka, anakurithisha uzima, anakurithisha mema.
Mwana Mungu aliye hai anatembea, tembea Mungu wetu, anakupatia baraka, anakurithisha uzima, anakurithisha.
Bwana anakustawisha sasa kwa jina la Yesu, ukastawi, ukastawishwe na Bwana kwa jina la Yesu.
Bwana anakustawisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Asante Bwana kwa neema.
Asante Bwana wa jeshi. Oh, ribosika na bobosika na bobosika
Katika jina la Yesu Kristo.
na bobosika ribosika na bobosika rikasika na bobosika.
Hebu ninaomba kanisa lote tusimame. Pigia Bwana makofi na vigelegele. Piga makofi mengi. Piga makofi mengi.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Piga makofi mengi katika jina la Yesu. Bwana Mungu aliye hai. Baba, watu wako tumesikia sauti yako na umesema na mioyo yetu, umesema na kila moja. Wewe ni Baba unayetupenda, wewe ni Mungu unayetujali, wewe ni Mungu unayetuthamini, wewe ni Mungu unayetenda makubwa katikati ya watu wako wakupendao. Naliweka kanisa lako mikononi mwako Bwana, nguvu yako
Ndiyo Bwana, ndiyo Jehova, ndiyo Baba,
ukaiachilie katika mioyo yao, ukaumbe mioyo ya nyama, moyo wa kutetemeka naposikia sauti yako, moyo wa kulipokea neno lako katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai.
ndiyo Baba, ndiyo Jehova. Tuumbie mioyo, moyo wa kutetemeka na kusikia roho ya ndiyo Baba,
Ninalibariki kanisa lako, simama na watu wako, nenda na watu wako katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai.
ndiyo.
Kama yuko mtu anahitaji kuokoka, unahitaji kuokoka, nyosha mkono wako pale ulipo. Unahitaji kuokoka, kama yuko, nyosha mkono wako juu. Hakuna. Naamini ya kwamba wako watu wanamhitaji Mungu. Unamhitaji Bwana. Hebu nifuatishe maneno haya, fuata maneno ya nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, Moyo wangu wa kupenda wewe, ninakuja kwako nikiwa na moyo wa kukupenda na kukutaka wewe.
Moyo wangu wa kupenda wewe, ninakuja kwako nikiwa na moyo wa Na kukutaka wewe.
Mchana wa leo ninatubu maovu yangu yote niliyokukosea.
Mchana wa leo ninatubu maovu yangu yote niliyokukosea.
Naomba Bwana ukanisamehe.
Naomba Bwana ukanisamehe.
Naomba Bwana ukaniachilie.
Naomba Bwana ukaniachilie.
Naomba roho yako njema ukaiachilie ndani ya moyo wangu, ukanitakase kwa damu yako iliyomwagika msalabani.
Naomba roho yako njema ukaiachilie ndani ya moyo wangu, ukanitakase kwa damu yako iliyomwagika msalabani.
Asante Yesu, moyo wangu nauweka wazi, ninakukaribisha, ingia ndani ya moyo wangu, uwe Bwana na Mwokozi wangu.
Asante Yesu, moyo wangu nauweka wazi, ninakukaribisha, ingia ndani ya moyo wangu, uwe Bwana Mwokozi wangu.
Asante Yesu kwa kuniokoa, Nimeokoka sasa katika jina la Yesu.
Asante Yesu kwa kuniokoa. Nimeokoka sasa Katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Bwana awe nawe.
Amen.
Bwana akutie nguvu.
Amina.
Bwana akutie nguvu.
Amina.
Neema ya wokovu iwe ndani ya moyo wako, ukajisikie amani na furaha katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Hebu mshangilie tena Bwana Yesu, piga makofi, mrudishie Bwana sifa na utukufu, anastahili.